Hata kama sikuwa najiweza, si uniachie mtoto akiwa na miezi 3 na
Nani ni mwasi?
Ati mtoto.
uwe.
Si hadi wewe umecheat.
Mimi nimecheat mimi.
Si hadi umecheat.
Mimi nimecheat.
Eh, umecheat.
Mimi umeona kuna mahali nimemwagiana mimi. Umeona kuna mahali nimemwagiana.
Tumekushika umecheat. Eh.
Mimi nimecheat nini?
Tuko same.
No, nimekuwa nikifanya kazi, nyamaza. Nimekuwa nikifanya kazi kwa mjengo.
Babe,
Nyamaza, nyamaza naongea. Nimekuwa nikifanya kazi kwa mjengo juu yako. Nimekuwa nikiosha choo juu yako, si ndio? Si ndio? Ushaikosa makeup.
Na utanitafutia bwana.
Sasa mimi nitatafutiaje mtu mtu?
Uko na ujinga sana, wewe uko na wivu.
Eyo msichana wacha kunipoint point kidole.
Uko na wivu, hutaniletea hata wewe. Na naweza kuweka hata wewe kofi.
Sasa unataka wewe badala uongee
Cheki cheki,
Eh,
na bwana wako
tulia, tulia.
wachana na mimi.
unanigeukia mimi wewe.
Tulia tulia, achana na yeye.
Eh, ye mbona anataka kutuvunja babe?
Si ndio? Juu uko na mtoto, hata hizo plans zinaweza kaa.
Hiyo plans zote.
Uko na mtoto, uko na mtoto.
Haiwezi, haiwezi. Hakuna mtu mwingine ananielewa venye wewe unanielewa.
Ulinidanganya, ulinidanganya, shame on you, ulinidanganya.
Hakuna mtu.
Hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Tumesema asanti, Mungu azidi kusimama na sisi na pia nyinyi wale wanatuwatch. Mimi sitaki kuongea sana, mi nataka tu tuweze kusoti mambo, tuone mambo itakuwa namna gani. Sababu huyu msichana
Sasa
Ni nini sasa?
wakati ambapo nimewapata kwa hii kitu, msichana alikuwa ashasema already
uliamua, si ndio? Uliamua, si ndio?
Hakuna kitu ananiambia.
that yeye hana familia, hana mtoto yoyote, familia
Uliamua mambo yako, si ndio? Kabisa.
Wewe unaaga tu kuamini mambo yako.
yoyote.
Hakuna
Naamini nini?
Umenisikiza?
kitu
Mpaka nikauliza anything that
Naamini nini? Naamini nini?
Hakuna kitu ambayo imefanyika.
happens kwa hiyo simu,
Wewe
Naamini nini?
kila mtu anajiwekea
unaniekelea tu
Na kuikelea nini na ni
makosa.
hakuna.
vitu iko?
Demu akasema hana makosa,
No.
Si ni vitu iko?
jamaa akasema hana makosa.
Ya, hakuna.
Si tumeona evidence.
Kitu gani?
But after we sanitize the phone
Bado unakataa.
Mimi si nimekwambia ni best yangu
tumepata
Ni beshte
babe.
dem ni mtu ako na
yako.
Hakuna.
Huyu msee ni beshte yako.
familia yake huko nje, ameacha mtoto wa miezi 3, jamaa anamlilia
Mm. Huyu dem ni best yangu.
Oh, dem ni beshte
So
akuja aweze kukaa na mtoto.
yako.
huyo kama ni bwana yake,
Okay.
Mimi sina mengi. They are here and they want to talk to each other.
boyfriend yake. Juu mimi hata simjui.
Kabisa.
Unaona?
Ndio hawa jamaa anataka
Hata sijai msikia.
Eh.
kumuongelesha, acha mimi niwapee muda waongeleshane.
Acha siwezi.
Bro, muongeleshe, ndio huyu.
Sijui unasema nini. Eh?
Chitetee, si umesema unataka kujiongelesha na jamaa ukasema unataka kumuongelesha. So jitetee before Mwasi afike. Juu unasema hujui Mwasi. Si umesema? Na mtu amekuchati mpaka jana saa 2 ya usiku na unasema umjui.
Hakuna,
Na akikutext una delete. Akikutext una delete.
Ni best yangu. Mimi na simwamini tu
Mbona una delete kama ni best yako?
Mbona una delete? Ni beshte yako.
mara moja.
Una delete nini?
Hakuna. Si ni best, si hiyo maswali mnafaa kuuliza best yangu.
Basi sasa jibu bwana
Si
Okay, haya.
wako mtarajiwa.
mimi.
Haya, ni sawa. Ni sawa.
Ni nini babe?
Nini?
Hmm?
Tunaongea nini? Zi usinishike, simama hapo.
Hakuna.
Unajua kwanza wewe ni bibi ya mtu, wewe ni property ya wenyewe. Simama hapo. Hapo hapo.
Hakuna. Mimi sikuachilii.
Si usimame hapo.
Maji sikuachilii.
Ah, ongea.
Mimi sikuachilii juu unaniwekelea vitu sijafanya imagine.
Oh, siongee. Siongee. Sasa unaekelea vitu hujafanya.
Sikuachi. Mm.
Wewe ni mama ya mtu. Wewe ni mama ya mtu.
Mama ya mtu mgani?
Wewe ni mama nani?
Wewe hata unaona tu mwili yangu vizuri na kama mtu amezaa kweli.
Acha ufa.
Sikai.
Sasa kwani mimi nitajua aje? Mimi nitajua aje?
Mi hakuna kuzaa nimezaa. Imagine hakuna mtu.
Bana, hii dunia mambo ni mingi. Sasa fanya hivi, cheki. Mimi siwezi tolerate.
Hakuna babe.
Siwezi tolerate hii ujinga.
Mi sikuachi.
Siwezi. Oh, usiniache, iko sawa tu.
Sikuachi.
Mimi nishakuacha. Eh.
Eh, hakuna penye unaenda.
Mimi nitaishia tu bado, eh. Mimi nitaishia.
Eh, wewe hakuna penye unadhani utapata mtu kama mimi. Mimi nimekuvumilia, ningekuwa nataka kuenda.
Mtu kama wewe nitapata. Eh, lakini sitapata mtu ako na mtoto. Hebu toka, hebu niondokee bana.
Ningekuwa nataka kuenda, ningekuwa nilienda kitambo sana.
Na si ungeenda? Nini likushika?
Si ati saa hizi ndo si ati nilikuwa nangoja unishike.
Nini likushika huku kuenda? Eh, nini?
Na si ungekuwa uliona hizo text kitambo.
Eh.
Mbona saa hizi ndio unaona? Hakuna kitu kama hiyo.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie. Wewe unajua struggles nimepitia. Si unajua struggles nimepitia? Si unajua juu yako.
Najua umepitia na hata mimi nimekuchana.
Wewe tulia naongea. Si tulia naongea.
Si mimi nimekusupport babe.
Umenisupport nini?
Haya, vitu mingi.
Umenisupport nini? Wewe ushaikuwa na mimi mjengo ukanisupport? Ushaikuwa na wewe tulia, ushaikuwa na mimi mjengo?
Lakini ukumbuki ile siku ulikuwa down.
Kumbuka, nakumbuka nini?
Si ushaikuwa hauna kitu.
Nakumbuka nini?
Mimi si nilikuwa there for you.
Nakumbuka nini? You are there, you are there, you are there emotionally, not financially.
Nilikuwa hapo kukucomfort. At least I was there to comfort you.
Hapana, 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 hapana.
Ulikuwa na nani mwingine? Nani mwingine angekucomfort?
Sasa hiyo time mimi nilikuwa najituma, hiyo ndio time wewe ulikuwa unatafutana na Mwasi huko mkipeana watoto, si ndio?
Hakuna.
Yaani mimi naumia kwa jua, mimi naumia kwa jua mimi.
Mwasi ni nani? Mwasi ni nani?
Mimi paka
But the point is haujui nani ni Mwasi.
hakuna the point, hakuna the point.
Unaniekelea na hakuna mtu kama Mwasi.
Mwasi ni bibi dadi wako na uko na mtoto.
Ni si baby. Hakuna mtoto niko naye.
At least hii maneno ungeniambia mapema before tuanze hii relationship, before tuanze hii relationship ungeniambia hii maneno.
Hautaniekelea by the way babe. Hakuna mtu anaitwa Mwasi.
Sasa hizi hata tungekuwa tuna argue, ningekuwa nishaelewa, ningekuwa nishaelewa.
Hakuna mtu anaitwa Mwasi. Simjui Mwasi.
Unasema aje hakuna mtu anaitwa Mwasi na ako kwa simu yako?
Hakuna.
Unakataa kitu obvious.
Ni best yangu babe.
Oh shit, Mwasi ashakuwa best yako.
Guy. Unataka niongeaje ndio uniamini?
Si ulisema umjui ni best yako tena?
Mbona leo ndo unakosa kunitrust?
Ni best yako, ni best yako tena.
Hiyo miaka yote.
Mwasi amekuwa best yako, si ndio?
Hapana, nimesema si ni best ya best, ni boyfriend ya best yangu.
Oh, jicontradict, jicontradict, iko tu sawa.
Boyfriend ya best yangu.
Sasa mimi sikusikii, mimi sikusikii, mimi sikusikii.
Si hivyo ndo nilikwambia? Ni hivyo.
Mimi unajua wazazi wangu wanalalanga njaa.
Hakuna kitu kama. Acha kuoverreact.
Unajua wazazi wangu wanalalanga njaa juu yako, juu yako. Juu pesa ilikuwa niwatumie,
Hakuna.
Ah,
Juu uko hapa, mimi naamua nikupatie hizo do zikusaidie wewe, lakini wazazi wangu wanateseka.
cheki babe, hebu tu focus na vitu tulikuwa na focus nayo.
Wazazi wangu wanateseka huko kwa kijiji.
Mambo mingi uache, juu hakuna kitu kama hiyo.
Hapana, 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 hapana.
Nikuulize madam, hebu nikuulize tu. Kuuliza si kwa ubaya. Wewe wakati ulijuana na huyu jamaa, ulikuwa na Mwasi?
Hakuna, mimi sijui Mwasi. Ni watu wacheni tu kusema huyu Mwasi.
Aya, na mtoto ni wa nani?
Mimi simjui, maji simjui.
Na mbona Mwasi anaongea kuhusu ulimwachia mtoto ukiwa na miezi ngapi?
Wewe umesikia Mwasi mgani? Unajua uliniwekelea.
Sasa unajua mimi
Wewe kwanza uko hapa ulituharibia relationship.
Alituharibia nini?
Wewe
Wacha aongee,
kitu kenye nimesoma,
ulisema vitu hakuna.
wacha aongee, wacha aongee.
sikiza.
Hakuna kitu kama hiyo, imagine.
Bro, simama hapa. Kitu yenye mimi nimesoma ndo kitu yenye mimi nauliza. Umenisikiza?
Ulisoma wapi? Mbona hukupea huyu asome? Huko nampea
Bro, si uko na hiyo simu?
Si niko na simu yako?
ajisome.
Si uchukue hizo message tujisomee kama
Hakuna.
Nichukue message nizisomee.
anapingana ama turudie kusoma hizo messages ndo uamini.
Lakini hiyo ni beshte yangu.
But the best thing, sikiza.
Si nimekuambia huyo ni beshte yangu. Kwani hamwamini?
Huyu dem bro ni mkora. Nikwambie kitu ya kwanza. Wacha tu niongee ni mchaji tu.
Sema.
Kitu ya kwanza anasema hajui Mwasi.
Yeah.
Ukiuliza sana ni best yangu.
Ni beshte yako tena.
So tutuamini nini?
Nimesema ni boyfriend ya beshte yangu, ni hiyo ndio ukweli. Hivyo ndio niliwashow.
Sasa mtoto ni wa best yako.
Sasa mtoto ni wa beshte yako.
Hakuna labda ni yeye.
Na aya, na huyo best yako anaitwa nani?
Labda
Anaitwa Suzy.
Na mbona anaitwa huyu jamaa amesema Rema. Rema uliniachia mtoto akiwa na miezi 3. Hiyo inaingililia wapi?
Simosa amesema Rehema.
Ama wewe ndio uliachiwa mtoto ukaenda mtoto wa best yako ukaenda ukaachia huyo bwanake.
Ama kuna Rehema mwingine. Kuna Rehema mwingine.
Basi labda huyu beshte yangu ako amedanganywa huyo Mwasi jina. Juu mimi namjua kama Suzy.
Bro, huyu msichana yafaa apigwe kofi moja aongee ukweli.
Mimi namjua kama Suzy. Si hivyo ndio mimi najua. Sasa mnaniwekelea mimi niko na shida gani? Na mimi ndo najua huyo kama Suzy. Kama
So hauna mtoto.
Sasa una mtoto.
huyo Mwasi, kama huyo Mwasi alisema huyo anaitwa Rehema, sijui. Juu mimi namjua kama Suzy.
Wewe hadi hujui Mwasi.
So hujui Mwasi.
Sijui Mwasi. I swear simjui.
Kabisa umjui.
Simjui.
Haya.
Bro, tufanyaje kama wewe?
Huyu Mwasi alisema wana hao anafika ama kulienda aje tena?
Mwasi, unajua mimi kitu kimefanya niwashe kamera, tungekuwa tumengoja na Mwasi. Huyu amesema anataka kukuambia ukweli. Na ukweli yenyewe bado anapingana. Mimi nikasema hii kuongea ukweli, wacha tuiongee kwa kamera na iishe. So bado anapingana hapa. Madamu unakana mtoto wako.
Unapingana bado.
Juu si yangu.
Watu hapa nje wanataka watoto na wewe unakana mtoto wako.
Siwezi kataa mtoto wangu. Siwezi, ningekuwa hata proud, ningekuwa hata nimemshow kitambo. Sasa juu mimi najua ako na plans ya kunipeleka kwao. Si ningekuwa nimemwambia hiyo kitu ndo akae akijua. Sasa mbona nimfiche mtoto wangu na labda tumeachana na huyo baby daddy.
So hauna mtoto. Sasa kazi venye nimepigia Mwasi simu, Kenya Mwasi ameongea akasema ulimwachia mtoto ni uongo.
Singemficha. Ni uongo hiyo, mimi sijui. Huyo ni muongo huyo.
Bro, demu naishi naye aje?
Hata sijui.
Bro, ukishikanga hii matiti, hujaisikia ni hii matiti kama imenyonyesha wakati unashikanga ukinini hivi.
Hata nimeshindwa. Watu unaangalia zinakaa zimenyonyesha kweli.
Hazikai, si unaona?
But ya kunyonyesha sana sababu mtoto wewe uniliacha mtoto akiwa na miezi 3, ulinyonyesha aje miezi 3?
Ingekuwa inaonesha. Si wapi? Oh, nani alisema? Mimi siwezi acha mtoto.
Sio message ndio si Mwasi amesema hivyo.
Mimi napenda watoto wangu. Mimi siwezi taka kuachia mtu mtoto wangu kwanza hata.
Eh?
Mshi hata babe nakwambianga mimi vile napenda watoto. Naweza taka kuachia mtu mtoto wangu. Hata kama sikuwa napenda babake. Siwezi.
Bro, msichana akiwa amenyonyesha, ukishika matiti unaweza jua amenyonyesha ama hajanyonyesha.
Si unajua.
Wakati unafanyanga mambo yako ndo umchaje akuje kwa hiyo mali unataka.
Si unajua tu obvious kama amenyonyesha.
Sasa wewe venye unashikanga unajuanga amenyonyesha ama hajanyonyesha.
Utajua aje sasa? Hata ukiangalia utajua aje?
Utajua.
Utajua aje?
Zangu si unaona?
Na kama hukunyonyesha?
Haijanyonyesha.
Kama ingekuwa tunaweza angalia kwa kamera ningekwambia tujaribu kushika tujue.
Kuna.
Naam, unajua kujua mtu ukifinya finya mwenye amenyonyesha ukuje utuambie kama hii kitu. Juu huyu msichana anatubeba wajinga hapa. Ama Marcus wewe unajua?
Fala.
Jua hamtaki kuniamini, sasa mnaona ni kama wabeba ujinga.
Eh?
Huyu Mwasi apigiwe tena simu kama anafika.
Unajua mimi nimekupea last chance uongeleshe bwana wako.
Unaona hata akuje hapa. Na mimi najua simjui.
Hata akuje hapa kabisa.
Labda nyinyi mlipanga mambo yenu, mniwekelee. Juu simjui.
Nani alipanga maneno ya kuwekele? Bro, mimi naomba tu nikuulize.
Mbona
Huyu demu wa mnaishi naye aje?
Niulize. Demo tunakaa naye vizuri, ni mtu innocent. Hata ukiangalia tu ni mtu innocent kabisa. Hata vitu hata nimesikia kwa simu yake, hata nimeshtuka tu, hata nimeishiwa na nguvu. Hata sijui naweza fanya nini, sijui.
Mlikuwa mmeplan kuzaa naye lini?
Tuwe plan na yeye kuzaa after tumetoka kwa wazazi, wazazi wakitupatia baraka ndio tuzae na yeye.
So kuwahi jua ako na mtoto.
Mimi sikuwahi jua kama ako na mtoto.
hakuna mtoto niko naye. Na wewe shida yako ni wapi? Mbona unaingilia mambo hujui? Akiniwacha.
Sasa akikuacha
Utanitafutia bwana?
Utatafutia bwana.
So mimi naweza tafutia bwana mtu mwenye anaacha mtoto.
Utatafutia bwana.
Unataka nikuache?
Juu hakuna
Ah ah.
Ngoja, wewe unataka nikuacha kutafutie bwana.
na sitaki uniache babe, mimi nakupenda.
Alafu si utulie.
Haya basi sasa ongelesha bwana wako basi.
Na sasa wewe kama ukikuja kujua ati ni uongo utafanyaje?
Haya sasa
Utatafutia bwana huyu ameenda, utanitafutia bwana?
mimi nitafutiaje mtu mtu?
Uko na ujinga sana, wewe uko na wivu.
Eyo msichana wacha kunipoint point kidole.
Uko na wivu, hutaniletea hata wewe. Na naweza
Iza unataka
Tulia.
kuweka hata wewe kofi.
wewe badala uongee
Cheki cheki, tulia,
Eh,
na bwana wako
tulia.
wachana na mimi.
unanigeukia mimi wewe.
Tulia, tulia, achana na yeye, kuja.
Eh, ye mbona anataka kutuvunja babe?
Si ndio wewe kuja, wewe kuja.
Ai, haiwezekani.
Achana na yeye.
Mimi nimekosea nini?
Anataka kutuvunjia relationship.
Si achana na yeye, si utulie.
Wewe unajua tulijenga aje hii relationship hadi ikafika hapa.
So mjenge ukichiti mwenzako.
Wewe unakazania kabisa ati na cheat. Umeona na cheat?
Si utulie, tulia.
Wewe wacha kunikwara hizi kucha zako hizi fupi fupi hizi.
Tulia.
Wewe umeona ndio na cheat. Unakubali tu, si mbona yeye aamini vile wewe unaamini?
Bro, ongelesha bibi yako. Kama anakuambia ukweli yako na kama ni mambo mna sort ni wache mwende msotie huko.
Nimekupatia last chance, sema ukweli.
Mwende msotie huko.
Wewe kuna venye
Achana na
Wewe
unataka.
yeye, ni sisi tunaongea hapa.
sikiza, wacha kuleta excuse na mimi, jibu bwana yako. Wacha kuleta excuse kwangu.
Kuna venye wewe unatutakia.
Unaulizwa huko unajibu.
Ni wewe ndio unasababisha jam.
Ni mimi nakuongelesha. Yo.
Hata yako akasirike hivi juu yako.
Ni mimi nakuongelesha. Ni mimi nakuongelesha, achana na yeye.
Na tutaona penye utafika.
Sasa wapi tena?
Wewe ni mjinga wewe.
Tunaongea sasa, achana na yeye, sawa? Ah, last chance, ongea. Sema ukweli.
Kweli gani tena babe? Na sisi tumeshamaliza ni hivyo.
Hey, sasa nataka uongee.
Si uniamini.
Ongea kabisa.
Aje na si sasa unanishautia.
Hautaongea. Hautaongea.
Unanishautia tena na tumesikizana vizuri babe, ni huyu.
Hautaongea. Hautaongea.
Huyu ndo mwenye shida.
Huyu ni nani? Mimi simjui huyu ni nani?
Ni huyu ndo mwenye, huyu ndo anataka kutuvunjia babe.
Huyu ni nani? Huyu ndo mwenye shida ni kwa simu yako.
Hapana. Si unaangalianga simu yangu, mbona hujai kutana nayo?
Anatuvunjia nini? Anatuvunjia nini? Usinishike mkono.
Mbona hujai kutana nayo? Hadi unani point.
Usinishike mkono. Sitaki kukupoint.
Acha kunipoint basi.
Ukinishika tena hii mkono.
Si ukwe tu
Hii, usinishike mkono, sawa?
imagine uamini tu, imagine baby, plans zote zenye tumekuwa nazo.
Naamini nini? Mimi siwezi amini. Siwezi
Unataka tu zinini ziende hivyo.
hata ni kama tumbo ulificha. Juu uko na mtoto, hata hizo plans zinaweza kaa, uko na mtoto, uko na mtoto.
Hiyo plans zote. Haiwezi, haiwezi. Hakuna mtu mwingine ananielewa vile wewe unanielewa.
Ulinidanganya, ulinidanganya, shame on you, ulinidanganya, niache.
Hakuna mtu mwingine anasikia vile unanisikiza.
Ulinidanganya, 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 niache, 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 acha kujifanya tumehuzunika, niache, niache.
Utakuwa hivyo by the way. Hakuna. Wacha mambo mingi. Hakuna ni uko.
Niache, usinikaribie.
Basi nimenyamaza.
Ongea, ongea, ongea ukuwa hapo, si uongee. Ongea, simama hapo.
Nimenyamaza basi lakini wacha
Simama hapo, ongea.
Madamu si
kunifanya.
Simama ongea, si uongee, simame ongee.
usimama hapa umwambie. Kwani lazima umshike ndio umwambie? Haya, mshike, mwambie ukiwa hapo basi.
Ongea.
Unataka hivyo? Mwambie ukiwa hapo.
Ongea.
Chini wangu wewe na wewe unaingilia tu mambo uelewi.
Sasa si umwambie ukiwa hapo basi.
Shida yako ni wapi na wewe?
Wewe unaambiwa simama hapa uongee kazi kufuata mtu kufuata mtu.
Uko na wivu, na shida yako ni wapi?
Haya basi, suko haya mwambie ukiwa hapo basi.
Utasikia aje sisi tukiwachana? Uko na wivu, si unyamaze. Mambo haikuhusu ni nini bana wewe?
Si mwambie ukiwa hapo.
Unajuaje hata ataniacha na hapa na tutaenda kupatania huko mbele?
Basi sasa ni sawa.
Wacha kuingilia mambo haikuhusu. Babe, ni hivyo wala.
Ni hivyo nini?
Usikubali kuniacha. Haki tuko na plans. Haki imagine.
Tuko na plans, lakini
Angalia hizo plans, alafu hakuna mtoi.
hizo plans haziwezi flow kama uko na mtoi.
Lakini unaona kama
Si uko na mtoi? Ngoje, si uko na mtoi?
I swear hakuna mtoto. Hakuna mtoto niko naye babe.
Hauna mtoi.
Hakuna.
Hey.
Hakuna mtoi niko naye.
So Mwasa alikuwa anadanganya kwa simu.
Aya, alikuwa anadanganya.
Mwasa anataka kutuharibia, si ndio?
Wewe simjui hata. Nani ndio mwasi?
Mwasa anataka kutuharibia, si ndio?
Aya, hata simjui.
Hivyo ndio wewe unasema Mwasa anataka kutuharibia.
Huyo ni hater.
Wacha nikwambie, Mwasa akikuja hapa na confirm, we are done.
Sawa. Sawa.
We are done.
Ayo hakuji. Kwani mnamjua?
Ah, mi simjui.
Na hakuji.
But si amekupigia, si amepiga simu.
Sasa hakuna vile mnaita mtu amjui.
Sawa.
Kwani mko na plan na yeye? Ina nyi watatu nyinyi kuna kitu mnanipangia.
Kupangia, tunakupangia nini?
Nyinyi kama mnanipangia.
Ni simu yako. Sio sisi, ni simu yako, ni simu yako.
Mnanipangia.
Simu yako ndio iko na evidence. Simu yako ndio iko na evidence.
Nikishawaambia huyu ni boyfriend wa Suzy, mbona usikii?
Suzy ndo nani?
Beshte yangu.
Bishti yako. Kwanza Suzy chali yake ni Marcus, si ndio?
Maniekelea ni Suzy. Hakuna.
Chali yake ni Marcus, chali yake, chali yake si Mwasi, chali yake si Mwasi.
Sijui sasa kama anamcheat. Mimi sijui sasa kama anamcheat.
Si unaona sasa, unajua mambo yao. Hao watu huwa mna cheat pamoja, unajua.
Siwezi jua. Ai, mimi najua aje mambo yake.
Na ni kama nitaambia Marcus pia hii maneno.
Najuaje mambo yake?
Suzy anajuana na Mwasi, ndio?
Unaweza kuniingia, unaniingiza kwa mambo ya Suzy.
Suzy, si Suzy ni wa Marcus, si ndio?
Mimi namjuaje? Ai, simjui.
Hujui tena.
Mimi najua ni wa Yeah, mimi najua.
Hujui aje?
Mimi najua tu ako na boyfriend.
Mimi hata sijui tunaongea nini na wewe.
Sijuangi jina ya boyfriend yake.
Nyamaza, nyamaza.
Mimi sijuangi jina ya boyfriend yake. Si nimekushow.
Nimesema nyamaza.
Ah.
Nyamaza.
Wewe na wewe unataka tu kuleta kesi hakuna.
Hatu watu wanasema kesi gani? Kesi gani? Kesi gani?
Unajifanya umejam na kitu hakuna. Si nini leo unajifanya uelewi na unaelewanga.
Saizi sijajam, but akifika hapa ndo nitajam vizuri, vizuri, vizuri.
Ah. Ah ah.
Kabisa na utaamini.
Wewe si uamini tu maneno.
Na utaamini.
Ni nini bana wewe?
Tulia tu.
Ah, unajifanya hapa hivi sasa.
Eh, wacha saizi mikono zangu zikae tu.
Mimi sikubembelezi tena.
Wacha zikae.
Sikubembelezi, ukitaka uishie sasa.
Yeah. Unataka niishie?
Ai.
Unataka niishie?
Unaenda wapi? Unajua tu ni mimi. Hakuna pe unaenda.
Hakuna pe naenda.
Hakuna mtu udade.
Kabisa.
Ni mimi, ni mimi.
Kabisa. Unataka niende?
Ni mimi.
Unataka niende?
Eh.
Unataka niende?
Hakuna pe unaenda.
Unataka niende?
Unaenda uende nani?
Niondokee, toka.
Hakuna penye unaenda.
Niache.
Hakuna penye unaenda.
Nimesema niache.
Hakuna, hautapata dem kama mimi.
Oh, ati sitapata dem kaa wewe. Kabisa.
Hakuna, utapata mtu kama mimi. Mimi Majina.
Nikudisappoint. Nikudisappoint. Nikudisappoint.
Nani?
Yaani wewe nakupenda mpaka unanitishia.
Na unajua umesahau hata wewe ulikuwa una cheat.
Ngoja, ngoja, unanitishia.
Unajua hadi wewe umesahau ulikuwa una cheat.
Wapi wapi? Mimi nilikuwa cheat wapi?
Unaniwekelea tu mimi.
Wewe ndio umecheat.
Na hadi wewe tulikushika.
Wewe kwanza uko na mtoto.
Tulikushika na unajifanya hapa na mimi sina mtoi.
Mlinishika nani? Wapi? Wapi?
Mimi sina.
Nilikuwa na cheat wapi?
Sina mtoto, wewe si tulikushika.
Nilikuwa na cheat na nani? Nilikuwa na cheat na nani? Na nani?
Eh, si mlikuwa mnapanga kupangana.
Kupangana wapi? Na nani?
Mlikuwa mnapanga kupatana.
Na nani?
Huwezi niambia.
Na nani wapi?
Eh, utaniambia.
Mimi nakwambia.
Mlikuwa mnapanga kupatana na huyu mtu.
Nitarudia.
Hakuna.
Tunapatana naye wapi?
Hutaniambia.
Tunapatana naye wapi?
By the way utanibo.
Oh.
Sikubembelezi.
So unanigeuzia? Unanigeuzia?
Unataka nikubembeleze hadi wapi?
Si ndio?
Nishakwambia yenye niko nayo. Unataka nikubembeleze hadi wapi?
Oh, sawa, imefikia hapo, si ndio? Eh? Imefikia hapo.
Utadu?
Eh?
Utafanya?
Imefikia hapo.
Hakuna kitu utaniambia.
Kabisa. Hapo tunaweza fanya.
Mimi najua kuna vile utaniwacha. Mimi najua utarudi. Hata ukienda utarudi.
Oh.
Ni mimi tu.
Oh, hivyo ndio wewe unajiconsole, si ndio?
Ni mimi tu. Mimi najua. Si hata unajua. Hakuna mtu mwingine utapenda.
Oh, ni wewe tu kabisa.
Eh.
Unamfanyianga nini?
Mm?
Unamfanyianga nini?
Huyu.
Akienda tu atarudi.
Huyu ananipenda huyu. Haizi enda.
Ni kupretend ana pretend.
Ananipendanga huyu.
Wewe unataka aje?
Mimi nataka tu kujua kama ako na mtoto. Hiyo ndio mimi nataka tu kujua. Nataka ni confirm.
Aya, aya, ukijua ako na mtoto.
Juu siamini. Nikijua kuna kwani tunaendelea nini?
Na sio ulisema hutaniacha vile
Tunaendeleza nini?
Ukijua ako na mtoto
tulianza.
Tunaendeleza nini?
hamutaendeleza.
Ulimuuliza kama ataniacha akasema hawezi niacha, si ndio?
Haiwezi, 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 hapana, haiwezi.
Akipata na cheat.
Mimi siwezi kaa na mtu mwongo.
Mbona sasa yeye anachange?
So wewe una cheating ukijua akikupata hawezi kuacha, si ndio?
Lakini uongo, sijasema nimecheat.
Hivyo ndo unafanyanga.
Sijasema nimecheat.
So umeuliza swali vizuri.
Sijasema nimecheat.
Eh.
Lakini nakwambia tu venye alikuwa amesema.
Mlikuwa mmepromisiana.
Ana overreact sahi.
Mlikuwa mmepromisiana aje kwa mapenzi yenu? Mwingine akicheat.
For better for worse. Hakuna kucheat.
So sasa hii mko for wars.
Hakuna worse. Ah, ni ku overreact tu, huyo ana overreact. Hakuna kitu mbaya hapa.
Mimi na overreact. Mimi na overreact juu nauliza ukweli. Na overreact.
Juu hakuna
In short,
Mimi na overreact mimi.
ukweli kwa hapa.
madam, in short wewe unataka aje? Wewe mwenyewe personally unataka aje?
Mi nataka mtu wangu tunaendelea. Hakuna nataka tuendelee na maisha yetu. Hakuna kitu nyinyi hamtatuvunjia.
Niache. Karibia.
Bro, unataka tu ujue tu kweli.
Mimi nataka ukweli, hata sitaki story nyingi, nataka tu ukweli.
Mwasi afike aseme tu ukweli.
Nataka ukweli.
Si ni hiyo ukweli babe, unataka ukweli gani?
Ukweli gani? Ukweli gani? Tulia. Mimi nataka Mwasa afike aseme ukweli.
Ni sawa.
Sasa hakuna.
Acha tupigie Mwasi tuone amefika wapi.
Mbona mnaita mwasi? Mnaita mtu amjui.
Yes, si ndio?
Acha tuone tu
Si
Mnataka
amefika wapi.
hatumjui.
kuleta tu drama. Wanaume tu wakubwa kama nyinyi mnataka
Eh, nataka tumjue.
Tuma wanao, acha tuone amefika wapi.
kuleta drama hapa. Mnaanzisha tu drama ziko.
Wewe jipange tu.
Kama Mwasi pia akuji sisi tuende.
Jipange.
Na Mwasi akuja tu akasema uko na mtoto.
Ah, wewe kuishi.
We, ni makazi gani mnaongelelea? Jamaa anaitwa Marcus yako wapi?
Marcus. Ah, si ule boys fulani anavanga jeans ya blue ule. Ule ndo tunaongelelea ule.
Anaishi wapi?
Ah, ule ni wa 44 lakini sasa ni chali ya Suzi.
Chali ya Suzi. Oh.
Eh.
Hello.
Ni
Tunaona hata unajua
Halo, halo.
kama si, pia si
Suzi kuniliko.
Bro, umefika wapi?
ndio? Sijui namjua, alafu wewe unasema
Ndio mimi hata hapa nashuka gari.
Tunaona namjua.
Suzi, unajua Suzi wapi?
Unashuka, ukishuka hapo gari, simama tu hapo stage,
Ehe,
Namjua hadi
Eh?
natuma mjamaa wangu mmoja akuchukue.
Ati?
tunaona namjua
haina wasiwasi.
Eh, sawa bro.
kukuliko juu tuna exchange hadi
Wazi.
Sasa huyu Suzi mwenye anadanganyishia we unajua chali yake.
Eh, najua chali yake ni Marcus anasema eh, kula Suzi.
nashangaa namjulia wapi? Ama hata unakula Suzi. Ama hata wewe pia unakuanga na Suzi
Nakuwa na Suzi wapi?
Wewe chali ya Suzi anaitwa nani?
Haikosi hata
Chali ya Suzi
Chali ya Suzi
unamdinya.
anaitwa nani?
anaitwa nani?
Hmm?
Chali ya Suzi anaitwa wewe anadinya Suzi.
Si mimi najuanga tu Suzi ako na chali yake na sijuangi jina yake. Mimi namuonanga.
Huyu msichana anajua kujitetea. Sasa hapa saa hii tena amesema vizuri.
Ah, jitetea.
Mwasi ni wa Suzi. Si amesema hivyo?
Niliwaambia afya.
Ukisema Mwasi ni wa Suzi.
Niliwaambia labda huyo ni chali ya Suzi juu Suzi ndio alikuwa na simu yangu 6 jana.
Labda tena sasa hizi imekuwa labda.
Tena unajua chali yake lakini umjui.
Yake.
Mimi najuanga anakuanga na boyfriend. Unajua siwezi jua kama mabeshti yangu ana cheat pia.
Wewe
Na ana
Eh, wewe
tushakushika wewe
cheatingi. Si ati
tushakushika. Wewe tulia tu, tushakushika.
tushakushika wewe, umetoroka mtoto.
Wewe tulia tu. Yaani unaacha mtoto.
hamwezi niambia na hakuna mtoto niko nayo.
Miezi 3. Wewe ungeachwa na mama yako ukiwa na miezi 3 ungefeel aje?
Unaacha mtoto wako.
Juu siwezi relate juu mimi najua siwezi wacha mtoto wangu.
Unaacha mtoto wako.
Siwezi acha mtoto wangu.
Sawa.
Ni sawa. Wacha tungoje mjamaa afike.
Ni sawa, haina shida.
Mtaniambia.
My people, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kituo.
Ni sawa.
Kuna kitu ya kuongea? Ongea kitu hapa kama unataka kuongea. Nisikukatie kamera, maybe kuna kitu ya kuongea.
Sina kitu ya kusema.
Bro, kuna kitu ya kusema?
Nyinyi mnaniwekelea.
Eh, mi naongojea tu Mwasi. Mi sina kitu ya kusema. Ni Mwasi tu.
Sasa tu huyu Mwasi wewe umjui.
Mi hata simjui, nataka kujua Mwasi ni nani.
Anataka kujua Mwasi ako na V8.
Hadi mimi nataka kujua huyu Mwasi ni nani.
Ako na V8. Ako na V8.
Juu Hata mimi simjui.
Si yeye alikupatia mimba, ako na V8. Eh, labda ni mbabazi wako,
Nyinyi wote
Wewe labda unamjua.
tutajua tu. Mimi simjui.
Simjui.
Kwani alikuwa anani text? Alikuwa anani text ama alikuwa anakutext?
Simjui pia. Mbona unasema kama mimi namjua?
Si alikuwa anakutext, si alikuwa anakutext.
Unakazania kabisa ati mimi namjua.
Unamjua.
Wewe unadhani namjua?
Unaweza text na mse hujui.
Wewe umeona namjua?
Wewe unamjua. Eh.
Ni wa Suzi.
Na niko sure sasa ni wa Suzi tena.
Utaniambia.
Umesema tena hujui tena.
Sasa umesema hujui kama ni wewe.
Umesema tena hujui tena kama
Nani lala hapa tukupige viboko sisi tuende.
Eh, wewe uko na mchezo.
Wewe unatusumbua hapa. Tutakwambia ulala hapa tukupige viboko na tuende. Sababu unatudanganya wewe.
Usi Babe, babe, tulia, chana chana.
Na viboko unachapa
Chana. Tulia tulia. Hizi.
Huyo afaa apigwe viboko hapa bro na mtolerate huyu.
Tulia.
Unanipiga kama nani?
Babe, si tu relax.
Na wewe ndio
My people, mimi nimesema thank you whichever time manze. Mimi sina lingine. Wacha Mwasi afike. Nani? Toka hapa enda usimame huko.
Kuja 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 babe.
Ni nini na wewe?
Babe kuja.
Mimi nimesema thank you whichever time been watching at Kituo Smart KE TV. Kama Mwasi atafika wabebane waende ni sawa, wasipo udemu ni muongo huyu.
Wale usiku umenidanganya.
Tupatane next time. Bye bye.
Yes, babe.